Umeweza kuwasikia mashabiki wa Young Africans, lakini pembeni yangu hapa nipo na shabiki wa Singida Big Stars kapiga zake uzi wa Singida United ya zamani, lakini yeye ni Singida Big Stars, amekuja uwanjani kwa ajili ya kuweza kusapoti Singida Big Stars. Yeye kwake ana matumaini gani na timu yake? Yanga wameweza kujinadi kwa namna moja ama nyingine, lakini kwake anaweza kusema nini? Bwana Abdul, mambo vipi?
Hamna shida.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed, umeweza kusafiri kutoka wapi au ni hapa hapa zao la Singida hapa?
Mimi ni mzao. Mimi naweza kusema Kontawa.
Kotawa.
Ndio, hii Singida United ni chama kabisa.
Bwana
Yanga pia ni chama, lakini hapa itabidi wasubiri kidogo.
Wasubiri kidogo.
Ndio.
Mmeweza kutandikwa Dar es Salaam, mkiweza kutandikwa hapa Liti Stadium, tena wamekuja tena kwenye nusu finali ya Azam Federation Cup.
Ndio.
Kwenu mashabiki wa Singida Big Stars mnasema nini hasa kuelekea mchezo wa saa 9:30?
Saa 9:30 tunaisubiri. Kila mchezo unakuwa na plani zake, na kila mchezo una namna yake, na kila mchezo una matokeo yake. Sisi tusubiri dakika 90, lakini uhakika Yanga leo hapa hatoki. Ndio.
Yanga atoke.
Ndio.
Unaamini nini na jeuri hiyo mnaitoa wapi? Kwa sababu Yanga tumeweza kuona kombe la shirikisho barani Afrika wakifanya vizuri, wakiingia fainali, na tumeweza kuona pia wakifanya vizuri na michezo miwili ya Singida Big Stars ambayo wameweza kucheza NBC, wameweza kuwafunga.
Ni kweli tunawapongeza kwa hilo, kwa kuweza kufika mpaka hatua ya fainali. Tunaamini kwamba ni timu kubwa, lakini mpira una matokeo matatu na ni dakika 90. Kwa hiyo tusubiri tuone, ila tunaamini kwamba Yanga leo atasubiri, hawezi kutoka.
Atasubiri. Magoli mangapi?
Sio chini ya mawili matatu. Ndio.
Bwana, nikushukuru sana bwana.
Hamna shida. Karibu sana. Karibu Singida.
Asante sana. Bwana, huyo ni shabiki wa Singida Big Stars akielezea kikosi chake na akielezea kwamba wanaweza wakaenda kufanya kitu na akaahidi magoli 2-0 leo katika dimba la Liti CCM mkoani Singida. Je, mambo yatakuwa hayo hayo jinsi alivyoeleza? Ni swala la muda, ni saa 9:30 ndio majibu yote yanaenda kupatikana. Mimi ni Ricardo the Great, bado niko hapa hapa DMTV kuweza kukupa updates zote ambazo zinaendelea hapa Liti Stadium. Mimi kazi yako tu ni kuweza kulike, kushare na kucomment na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.